Ahmed Ally ambaye ni ofisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, kupitia Instagram account yake ameweza kuposti picha ambayo unaiona hapo juu na ameweza kuambatanisha na ujumbe unaofuata. Anasema mwanadamu anakuwa bora kwenye kazi yake anapopitia njia sahihi za mafunzo. Akaachia emoji fulani ya kidole, au sio? Anasema hata uwe na uwezo mkubwa vipi, kama hujapatia misingi basi utafanya kazi yako kwa mihemko. Mafunzo sahihi yatakufundisha weledi, adabu, unyenyekevu, kujishusha, usikivu na pia kuheshimu watu wa hali zote na rika zote. Akachia emoji za kushukuru za mikono. Anasema hapo semaji la CAF, nilikuwa napitia misingi ya kazi yangu ambapo nilijifunza vingi na sasa navitumia kwenye kazi yangu hapa Simba Sport Club. Ndio maana watu wangu wa Simba wananipenda na kunifurahia kwa sababu nina vitu wanavyovihitaji kutoka kwa mtu wao ama wanavyohitaji kutoka kwa mtu wao. Nimewaletea hii picha ili wapinzani muone kwamba sijaibuka, ndo maana niko imara. Najua kazi yangu, ndo maana huwezi kunikuta napangiwa kazi ya kulisha ng'ombe. Sijajua atakuwa anamaanisha nini, lakini nadhani pia ni ujumbe kwa watani zao wa jadi ambao wamekuwa sana sana, naweza nikasema ni Haji Manara kwa sababu wamekuwa wakirushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka Haji Manara ndiye aliyekuwa ameachia nafasi hiyo ya ofisa habari wa Simba na nafasi hiyo ikachukuliwa na Ahmed Ally. Sasa ni ujumbe ambao amewachia kipindi hicho wakati anafanya interview na moja kati ya mlemavu akiwa anacheza mchezo ule wa vikapu nadhani hivi ndio, wa tennis, mchezo wa tennis, na mwisho wa siku akaamua kupiga magoti kabisa na kumhoji akiwa amepiga magoti chini. Nadhani picha inajieleza hiyo hapo, eh? Ndio. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini pia asante wewe pia ambaye umekaa na sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe na ndo mara ya kwanza kabisa, huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Achia comment tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa wapi, hiyo itakuwa ni poa zaidi. Sina la ziada, naomba tukutane kwa saa mwingine.